Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tumekamilisha zoezi la kuweza kurejesha fomu na kuweza kuteuliwa kuwa wagombea wa urais kwa tiketi ya chama The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Na tunaingia katika uchaguzi huu kwa lengo la kwenda kushinda. Watanzania wanahitaji mabadiliko. Watanzania hawana furaha. Kauli mbiu ya chama chetu, Tanzania yenye furaha inawezekana. Hali ya uchumi wa wananchi ni ngumu. Vijana wamekuja na msamiati, wanasema vyuma vimekaza, na sera za kuweka grisi kwenye vyuma vilivyokaza, kuweza kukuza uchumi unaoongeza ajira, kuweza kuwekeza katika elimu ya vijana wetu, kuwekeza katika afya ya vijana wetu. Kina mama wajawazito, bado pana tatizo kubwa la vifo vya kina mama wajawazito. Zaidi ya asilimia 30 ya watoto wa Tanzania wana udumavu, hawana lishe bora. Matokeo yake wanashindwa kujenga ubongo wao, wanashindwa kujenga kinga ya mwili, wanashindwa kujenga maungo yao. Tunahitaji tuweze kuwekeza kwenye afya na elimu ya Watanzania, tuweze kuondokana na umaskini, paweze kuwepo na mzunguko wa fedha wa kutosha. Mazingira ya kufanya biashara yamezidi kuharibika. Ukitazama mwaka 2015 kampuni mpya zilizosajiliwa zilikuwa kama 8,800, mpaka 2018 zimepungua mpaka kufikia kama 5,400. Mazingira ya kufanya biashara sio mazuri, na tunahitaji tuweze kubadilisha mazingira yaweze kuwa mazuri, watu waweze kuwekeza, wafanye ujasiriamali, wafanye biashara, vijana wetu waweze kupata ajira. Lakini kuna jambo la msingi, nchi yetu mpaka hivi sasa hatuna katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Mchakato wa kupata katiba mpya haukukamilika. Chama cha CUF kimetoa maamuzi ya kimsingi kabisa. Ikiwa tutashinda urais, basi tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ambayo lengo lake mojawapo kubwa litakuwa kukamilisha zoezi zima la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia kwa kutumia rasimu ya Jaji Warioba na kuweza kukamilisha tuweze kuwa na katiba ambayo inakubalika pande zote mbili za muungano. Na swala la uongozi wa nchi ni swala la kuwa kiongozi msikivu. Rais haujui kila kitu, lazima wasikilize wengine, uweze kujifunza toka kwa wengine na uweze kuwa na uongozi wa pamoja. Ukubali kukosolewa. Kukosolewa kunajenga na ndio kuna kufanya uweze kurekebisha maeneo ambayo umefanya makosa. Serikali ya chama cha CUF, serikali ya umoja wa kitaifa ya chama cha CUF itakubaliwa kukosolewa, itajirekebisha, lakini la msingi ni kwamba Watanzania lazima wote kwa pamoja tuweze kuona hii ni nchi yetu sote, tujenge mfumo wa demokrasia, na ni sisi Watanzania ndio tunaoweza kujenga demokrasia. Tusitegemee watu kutoka nje, ni sisi wenyewe. Woga ni adui wa haki. Watanzania tukiwa woga tutaendeshwa kidikteta. Ni lazima tujitokeze kwa wingi tuweze kupiga kura, na nawaomba Watanzania, nawaomba waandishi wa habari, nawaomba watu wote wenye uwezo waweze kuunga mkono kampeni yetu, tuweze kueleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu, Tanzania yenye furaha inawezekana, tuweze kuisambaza nchi nzima, Watanzania wajue kwamba nchi yetu inaweza kuendeshwa kidemokrasia, tunaweza kujenga uchumi unaoongeza ajira, na isiwe kwamba uchumi wa kwenye takwimu uwe ni uchumi kwenye mifuko ya wananchi. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari pia mtuunge mkono katika azma yetu hii ya kuweza kuipata Tanzania yenye furaha. Tatizo hakuna kosa kubwa tulilofanya vyama vya upinzani kama 2015 Kuweza kumleta Edward Lowassa kuwa mgombea urais. Matokeo yake katika uchaguzi huo palikuwa na wagombea urais wawili wa CCM, mmoja mgombea rasmi, mwingine mgombea kupitia tiketi ya Chadema. Na haikuchukua muda mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chadema Edward Lowassa alieleza wazi kwamba anarudi nyumbani. Na aliporudi nyumbani Freeman Mbowe ambaye alitumia karata zake za siasa na nguvu zake za kisiasa kumfanya awe Edward Lowassa awe mgombea badala ya Dr. Slaa, yeye alikuwa yumo ndani wa Lowassa wakati anarudi nyumbani. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Tunahitaji watu ambao tuna maono, tuna msimamo, tunahitaji kujenga demokrasia. Hii ya kutegemea kwamba watu watakaoachwa ndani ya CCM ndio waje kuwa wagombea wetu, kwa kweli hilo lilikuwa ni kosa. Lakini vile vile tuelewe Watanzania, CCM hivi sasa si chama cha siasa, ni chama cha dola. Bila dola CCM inasambaratika. Hakuna siasa za chama. Vyama vyetu kama chama cha CUF tuna siasa ndani ya chama, tuna migogoro, lakini tuna siasa ndani ya chama. Na utakuta kwamba katika mazingira haya ni muhimu sana si ambao tuna ajenda za kujenga demokrasia, na ajenda ya kujenga demokrasia haimo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wenye ajenda ya kujenga demokrasia tuweze kuungwa mkono. Na waandishi wa habari, nyie ndio mnaotazama hali halisi ilivyo na mnapata joto la jiwe la ukosefu wa demokrasia, ukosefu wa uhuru wa vyombo vya habari. Lakini pia nchi yetu kidogo kwa kiasi fulani vitisho vimekuwa vingi, watu wamekuwa waoga. Hasa ndani ya CCM. Watu ndani ya CCM waoga kweli kweli, hawajitokezi na wakajenga hoja hadharani. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kampeni zetu hizi tuweze kujenga hoja ya umuhimu wa kujenga mfumo wa demokrasia. Mfumo wa demokrasia ulio sahihi ni nyenzo ambayo ni kinga ya kila mwananchi. Leo unaweza kuwa uko madarakani, kesho ukawa uko madarakani. Kama mna mfumo mzuri wa demokrasia, mna utawala unaofuata sheria, basi hiyo inaweza kuwa kinga hata kwa wewe siku za nyuma ulikuwa na mamlaka na maamuzi makubwa.